Tanzania leo ni siku nyingine ambao nadhani wewe kabisa Mtanzania au Muafrika au mtu yeyote yule ambaye ananiangalia kwa muda huu, wewe ni mzima wa afya kabisa. Na leo bila kusahau hii ni EPA TV na mtangazaji wako hapa ni mimi Mbwana nikiwa kwenye mikrofoni hapa, na leo nakusogezea moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye industry hii ya hapa kwetu Tanzania, na si mwingine niko na Mama ya Bosco ambaye tunakwenda kupiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi kutoka kwake. Vipi hali?
Poa, niko freshi,
Uko fresh? E bwana, leo vibe la kutosha mama.
yaani nina bonge la furaha sana. Full wapi?
Full wapi? Furaha yako inasababishwa na nini?
Ah, furaha yangu ni mengi.
E bwana, tusimulie kidogo hayo mengi ambayo furaha yako inasababishwa kidogo uwe na happy ya kutosha.
Nimeambia na mtoto wa mtu nimependwa.
Umependwa?
Kwanza ndo huyu mwenyewe ananipigia simu.
E bwana, mpokee kwanza tusikie. Mpokee, mpokee.
Ah, mimi sitaki umbea.
Mpokee, mpokee sasa. Mpokee kwanza.
Mimi sitaki umbea.
Mpokee kwanza. Si umekupenda lakini. Mpokee, mpokee kwanza. Chukua simu. Wacha hapo tusikie anatoaje maneno matamu kukuhusu.
Siwezi.
Kwa nini sasa?
Siwezi.
E bwana, sawa, umesema kwamba umependwa. Lakini leo mimi natamani ni tuanzie hapo hapo kwenye kupendwa hapo, sawa? Hivi mara ya kwanza kukutana na mpenzi wako ulikutana naye sehemu gani?
Mara ya kwanza kukutana naye. Yaani hapo sikumbuki kabisa.
Haukumbuki? Ewa, na siku ile ambayo mnakutana, sawa? Siku ile ambayo unakutana na mpenzi wako ilikuwaje labda?
Hey.
Niambie.
Si aliniona jamani. Akaniita.
Ndio.
Tukabadilishana namba. Baada ya hapo mambo yakawa kama hivyo tu, tukapendana.
Mambo yakawa kama hivyo, mkapendana. Sasa kipindi ambacho mpo kwenye mahusiano, wewe ni vitu gani ambavyo ulikuwa umevitarajia kutoka kwa wewe mtu ambaye ulivyopendana naye?
Sikutarajia chochote kwa maana niweze nikakwambia kutarajia ndoa, kwa maana mimi mwenyewe maisha ya ndoa siyawezi. Yaani siwezi kabisa kusema eti niolewe sasa hivi, kwa maana bado naangalia life haiko poa kwa upande wangu.
Sasa ugumu wa ndoa ni upi?
Yaani mimi siwezi tu.
Kwa nini sasa?
Sijaona ugumu wowote ila mimi siwezi ndoa. Siwezi nikaweza kupangiwa mimi kuishi maisha yale ya kupangiwa. Cha kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kuzurura sana, alafu tena nipangiwe mipango eti sijui sitaki hapo nazurura kutoka hapa bila ruhusa yangu, sijui stress anaenda kwa hivi.
Yaani kwenda na kurudi, yani wewe hutaki kupangiwa? Eh?
Siwezi.
Sasa kwa hiyo kwenye maisha yako umefikiria kuja kuolewa lini labda?
Nitolewe ila bado.
Bado. Alafu sasa ikatokea mtu amekwambia bwana, mimi nataka tuseme kwamba anataka kwamba aolewe, mtu anakuja kuomba ushauri, unaweza ukamshauri kitu gani?
Namtakia ndoa njema tu akaolewe. Naweza nikamwambia asiolewe, kumbe ana mpango wake wa kuolewa. Si unajua mapenzi hisia. Akashapata wake ambaye ana hisia zake zinapeleka kwake. Ndo kama hivyo yeah. Acha pelapa mzake, bado mimi nipo tu.
Sasa watu wangetamani kujua kwa nini Mama Bosco anaingia kwenye mahusiano. Hicho kitu unaweza ukakielezaje labda? Kwa nini unapenda kuingia kwenye mahusiano?
Yaani inabidi tu niwe na mahusiano kwa sababu si unajua mimi ni mwanamke nimekamilika jamani, na mimi nina hisia.
Kuna vitu ambavyo vinahitajika.
Na mimi nina hisia zangu jamani, kwa hiyo kujibanabana naweza kuja kuumwa msipa bure.
Ah, wanawake na nyinyi mnaumwa mshipa.
Si unajua? Msipa siri siri.
E bwana, sawa. Ni kwa muda gani una muda gani wa kuweza kumvumilia kuwa mbali na mwanaume? Unaweza kuvumilia kwa muda gani labda?
Kumvumilia mwanaume.
Yaani tuseme kama tutumie kauli, sawa? Kukutana na mwanaume. Sawa? Kukutana na mwanaume. Unaweza ukakaa kwa muda gani? Sawa? Kwa muda gani hujakutana na mwanaume?
Jamani hapo sasa kipengele. Mimi naweza kabisa kuvumilia mpenzi wangu. Niye nampenda lakini.
Ndio.
Mfano hivi anatoka, anasafiri, sawa? Na anafanya miezi mitatu, naweza nikamvumilia.
Unaweza kuvumilia ndani ya miezi mitatu.
Ndio. Na yeye kwanza nivumilie. Yeye akini chiti na mchiti.
Sasa wewe utajuaje kama anakuchiti sasa?
Nitajua wewe. Tushashia damu. Inabidi hapa nijue hapa nachitia sichitiwe yani. So unajua yani ndio hivyo tu.
Ewa ni.
Yani mimi naelewa mpenzi wangu hapa ananichiti. Cha kwanza, ukiwa kwenye mahusiano, ukiona mpenzi wako hakupigii simu mara, yani mlipokuwa bado mnaingia kwenye mahusiano, alikuwa hawezi kukaa yani dakika mbili hajakujulia hali, hamjaongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yote ikishatokea, mshanogesha mapenzi sawa?
Ndio.
Ndio kama mshafanya, mshashiriki tendo.
Ndio.
Akifanya miezi sijui kama madakika 2 dakika 3 saa lizima kuanzia asubuhi mpaka saa 6, kuanzia saa 1 hadi saa 6, wewe hajakujulia hali.
Ndio. Ndio.
Hajakupigia simu wala SMS wala kutumia mtu akuangalie, labda hajajipitisha ile mtaa yenu kuona we.
Ndio.
Yaani hapo jua hapo hauna la kwako, shachika.
Kwa.
Shachika.
Ndio.
Kwa maana mwanaume akipenda anapendaga.
Ndio.
Ni heri mwanaume kwanza akupende kuliko mwanamke kupenda.
Ndio.
Mwanamke akipenda huwa anapenda vibaya sana.
Okay.
Na mwanaume akipenda huwa anapenda kweli.
Ndio.
Yaani ndo kama hivyo.
Okay, sawa. Na unahisi ni kwa nini sometimes mapenzi hapa kwetu yanakuwa kidogo hayadumu tuseme kwa muda mrefu?
Yaani ni kufuatana na tamaa za hawa mademu zetu wa camp sawa.
Ndio.
Yaani sio wao tu, na mimi pia najiweka hapo hapo, ni kufuatana na tamaa zetu sisi.
Ndio.
Wewe unakuta mimi na mchumba wangu, huyo mchumba wangu yani nishatokea kumpenda ye mwenyewe nikimwambia ili anielewi, nikimwambia hichi anielewi.
Mm. Ndio.
Kwanza cha kwanza mwanamke anatakaga ukishakuwa naye tu, mfano hivi mmeonana, mkishakuwa naye kwenye yale mazingira yani ya kutulia,
Ndio. Ndio.
usiwe unamtaja mwanamke mwingine kama ushapata mwingine mchumba. Seti mimi mfano hivi unakuwa kwa mtongoza mwanamke ambaye anaitwa Angel.
Mm.
Mimi nimekutana na Angel. Angel kwanza ni mzuri kushinda, Angel ana shape kushinda.
Mm.
Kwanza matiti ya Angel yanasimama, yani ule ndo mwanamke, yani ule Angel ule.
Mm.
Hata akisema sasa hivi mimi nimpe nilichokuwa nacho, nijitoe kabisa, nijitoe kwake, mimi najitoa.
Mm. Ndio.
Na mimi nakupenda. Yani yale mahusiano yako na ya kwangu mimi naona kama naenda napunguza ile kasi.
Okay.
Hata kama ni cheat na ukikuwa unaongea hayo maneno napunguza kasi kwangu. Hata kama nilikuwa mtu wa kukupenda hapo mimi sikupendi kwa maana una tamaa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasababisha sometimes mapenzi kurudi nyuma.
Ndio. Vitu kama hivi yani mapenzi huwa hayaeleweki. Utaanzaje kwanza? Ndo kama ile upo na mimi, mimi napigiwa simu na mwanaume mwingine, mimi nakuwa naongea hapo na uko hapo. Yaani cha kwanza sikuheshimu. Na ndo maana mpenzi wangu mimi huwa nikikuwa naye akitaja mwingine mwanamke, yani mimi huwa napunguza ile kasi ya mapenzi hata.
Mm.
Kwa hiyo wewe utazunguka mabucha yote yale kabisa kutafuta mwanamke, sawa?
Mm.
Ila nyama ni ndio.
Ni moja. Bwana sawa. Lakini hapa kitu kingine ambacho natamani kujua siku ya leo, nadhani tayari ushakutana na wanaume wengi na wanaume tofauti tofauti kwenye mahusiano, sawa? Lakini ningetamani kujua pindi ambapo mpenzi wako anapokuchiti, sawa? Au unapomkosea au anapokukosea, waga mnatumia njia gani kwenye kurudishana kwenye hali ya kawaida?
Si kama mimi namkosea, si nitamuita tu, nitampigia simu.
Mm.
Eh bwana, mimi nataka nikuone.
Mhm.
Afu ndo anakuja mimi kumwambia mwanaume kumuomba mwanaume msamehe eti sijui nisamee kwangu ni vigumu.
Mm. Ndio.
Sasa akifika mimi namkumbatia afu nakuwa namuulizia shida nini mpaka unikasirikie?
Mhm.
Jamani hapa hivi nimefanya nini? Najua hata panic anakuwa kuniongelea sijui kunifokea fokea pale.
Ah.
Sijui wewe ulifanya hivi vibaya nini na nini.
Mm.
Nikamwambia babangu yaishi.
Yaishe. Lakini kuna yale maneno mazuri mazuri hivi ambayo kidogo sometimes waga yanalainisha moyo. Sijui hayo maneno kwako ushawahi kuyatoa kwa shemeji au mshemeji tayari kaishia kukutoleaga hayo maneno ambayo labda unayakumbuka.
Yaani nishawahi kuambiwa.
Mm.
Mimi nishaambiwa vingi tu, yaani mpaka vingine vinachanganya akili yangu nikikumbuka tamani hata kulia jamani.
Labda ningetamani kujua kitu kimoja, sawa? Kwa muda ambao unasikiaga hayo maneno ambayo kidogo yanakupa msisimko fulani hivi wa kukushawishi kuzidi kukaa karibu na mtu huyo, sawa? Waga unakuwa kwenye hali gani?
Yaani hata tukiachana naye hivi nikiingia ndani mwangu kwanza najitupia kwenye kitanda hapo nasema nimeambiwa hapa nimekutana na mmiliki mmoja.
Mm. Bwana. Mm.
Yaani huyu mmiliki wangu kaniweza jamani.
Mm. Bwana. Sawa. Na tujue sasa uzuri wa mama ya Bosco uko wapi? Wewe uzuri wako uko wapi ambao wasemaga bwana mimi hapa mimi ni mzuri. Uzuri wa mama ya Bosco uko wapi?
Mi mzuri bro.
Mm.
Mi mzuri. Yaani wanaongelea eti mwanamke shepu sijui nini, mwanamke sura, shepu ni faida ya walevi.
Bwana, kivipi sasa?
Ndio. We utatamba na shepu.
Mm.
Shepu zinatengenezwa ndani humo. We ni wewe kwanza tamba na sura, afu shepu tunatengeneza ndani. Zinakuja shepu, sura haiji.
Bwana.
Shepu zinakuja nyuma. Hata kwenye uzee wangu naweza nikawa na shepu.
Mm.
Mimi kwenye utoto wangu nilikuwa na shepu, nilikuwa ka shepu shepu. Watu wakiona vile vipicha vyangu vya kitoto toto wanasema mbona hapo ulikuwa mnene?
Mm. Yaani kuna jambo gumu ambalo umeliongea hapo kidogo sijalipatapata.
Bado nakuwa.
Shepu linatengenezwa ndani. Kwao hicho kiwanda cha ndani cha utengenezaji wa shepu huwa kinaboresha vipi maungo ya mwanamke hayo?
Ehe, jamani mi hata sasa hivi nikikuacha hapa enda kuvaa kigodoro nikipita hivi nasema mbona Mama Bosco ashakuwa na shepu? Kila siku naona nitakuwa navaa tu kigodoro.
Mm.
Mama Bosco ashakuwa na shepu, mbona kanenepa? Mambo sio mabaya. Kumbe nimevaa kigodoro. Sawa? Na hapo hivyo ndo nishatengeneza shepu.
Bwana, unatamba na shepu.
Ndio natamba na shepu.
Sawa. Labda kuna siku ambao ushawahi kufikiria kuwa au tuseme kwamba ushawahi kufikiriaga siku moja kuwa na mwanaume ambaye kidogo ni mzee wa hapa kwenye mahusiano?
Nishawahi.
Ushawahi? Kwa nini?
Si nilimpenda.
Ulimpenda? Eh bwana. Kwa hiyo siku unaingia naye kwenye mahusiano, kitu gani ulikiona cha utofauti kati ya hawa wazee wetu wa hizo wazee wa kusmoke na hawa watu ambao hawavuti kabisa? Tofauti yao iko vipi?
Jamani, sema mwenyewe alikuwa ni mkali mkali sana hivi, kina wivu, sijui yani sielewi.
Mm. Mm.
Yaani yeye mwenyewe alikuwa fanya hivi. Mimi nikikuwa na simu yangu hivi mfano akinikuta tu mimi na chat.
Mm.
Na nikuta unakuta ananitumia message. Hapo hapo na chat na nani? Mimi naangalia, mtu yuko wapi?
Yuko wapi yule? Mm.
Afu ananiambia wewe subiri dawa iko jikoni.
Mm.
Afu tukishaonana naye nakula kichapo.
Yaani anakuchapa na bado unaendelea kuwa naye kwenye mahusiano.
Nilikuwa nampenda sana kakangu, sasa nikakuficha.
Hivi kitu gani kilisababisha mpaka mkatengana labda?
Yaani baada ya hapo sijui yale maneno ya watu, si unajua tena bado hapo akili zangu zilikuwa bado
Ndogo ndogo.
maneno ya watu, watu wakawa wananiambia wewe una date na ule mwanaume haeleweki sana. Ule mwanaume hapana, sio type yako. Wewe kaljia na bongo bwana, wewe sio mtu wa kudate na wale.
Mm.
Ule ni mwanaume, ule mwanaume sio type yako wala sio size yako. Cha kwanza haeleweki, wewe mwenyewe hivi unamuona. Unampendea nini?
Mm.
Sijui nini na nini. Sasa yale maneno ya watu wakawa yanaenda yanapunguza kasi ya love.
Okay.
Kaenda inapunguza punguza, ikapunguza ikapunguza mpaka mwisho wa siku akaona hata simu zangu sipokei, simu zake sipokei, SMS simtumii, simpigii.
Ndio. Ndio.
Ikabidi naye achoke asinipigie. Ila kwa sasa hivi naona anaomba ukaribu na mimi, anataka tena turudiane. Ila ex anuniwi.
Amen. Kwa hiyo una uwezo wa kumrudia ex.
Mimi sina uwezo wa kumrudia ex. Ni heri nibadili nguo, nivae nguo chafu kuliko kumrudia ex, unasikia?
Eh bwana.
Kwa maana mimi message zake zingine mpaka sijibu hapa.
Mm.
Kashanisumbua sana. Sijui nataka turudiane nikuoe.
Mm.
Kwa muda ambao mimi nilikuwa nampatia huo muda wangu mimi, aliuchezea sana.
Umeuchezea.
Hey, so unaona message zake hizi hapa.
Like, yeah.
Yaani sitaki hata kumjibu.
Sawa. Lakini kwa nini mpaka muda huu bado umeweka namba yake kwenye simu?
Yaani tuseme ndio hivyo. Mimi sina mazoea ya kusema kwa sababu yaani mahusiano yangu yameshaisha na wewe nifute namba yako, hapana. Naweza nikapata shida, haya maisha ndio haya haya, si unaelewa tena.
Ndio.
Mimi naweza nikapata shida, hicho kitu wewe unaweza ukakuwa nacho na nikakimbilia kwako.
Ndio.
Kwa sababu nini? Sijafuta namba yako, naweza nikakupigia, naweza nikakupigia simu, uko wapi? Bado unaweza ukashangaa kweli. Kwani yeye ana namba zangu? Tunakutana sijui na kuelewesha, ndo kama hivyo. Ila mimi kumrudia ex wangu hapo sidhani. Na ndio maana nilikwambia ile kauli, mimi nikipenda napenda kweli, nikichukia.
E bwana, sawa. Sasa hivi mimi nataka kwanza nikuulize swali moja gumu sana, lakini ningeomba ulijibu. Sawa? Mara ya kwanza, for the first time unaingia kwenye chumba cha mpenzi wako mkiwa nyie wawili. Ukashiriki kwenye kitanda chake kwa mara ya kwanza. Siku hiyo ilikuwaje?
Baki kwanza nicheke jamani.
Mm.
Si ilikuwa tu ni jambo la heri, ilikuwa tu ni vizuri kwangu, ilikuwa ni full happy.
Mm.
Kwa maana ndo si unajua tena mbuzi kishaona majani ni lazima ile.
Ifakamie. Mm.
Ndo hivyo mimi ndo majani hapa nikajilengesha na kaupepo pale nikayumba nikayumba.
Ukaliwa.
Mbuzi kafanya yake.
Ukaliwa. E bwana, siku hiyo naliwa
Zia kwa maana si unajua tena
au tuyaache tutaiongelea siku nyingine.
siku nyingine.
Mm? Siku nyingine. Lakini kuna madada ambao siku hizi wanakuambia kwamba dunia imebadilika.
Unatembea na mwanaume wa aina yoyote ile. Sawa. Sasa kwa mama ya Bosco, ni mwanaume wa aina gani ambao kidogo kwako waga hata ukimwona barabarani anakudatisha hivi?
Mimi yani sijui hata nikwambie.
Wewe ya.
Mwanaume yote yule jamani, hisia zangu yani mimi akishanipenda mimi nampenda, huwa mimi siangalii jamani. Ila mimi siwezi nikadeti na mtoto.
Mm.
Na siwezi, yani kwa sasa hivi kwanza siwezi nikadeti na mwanaume ambaye hajazaa.
Mm.
Yani kama hivi mwanaume wa kwangu, yani tuseme yeye hajazaa, hajawahi kuoa, siwezi nikadeti naye.
Mm.
Kwa maana hata nihudumiaje kwanza.
Mm.
Mimi mwenyewe kama hivi nina kashida kangu kadogo kadogo, mfano hivi tumekutana naye, nina katoto kangu, sawa, nina kabosko kangu, si unajua kastari kangu.
Mm. Yeah, kasta yako.
Yaani kifupi ka baba kangu, kabosko sawa.
Mm. Mm.
Natembea nako mguu kwa mguu tunakutana na mchumba wangu. Katoto kangu mimi huwa kanaulizaga kwanza, wewe ni nani?
Ndio.
Alafu nikimwambia, nikisikia ile aibu ya kumwambia mwanangu, huyu ni baba yako, sawa, nitamwambia huyu ni anko Bosco.
Mm.
Anko, nilie ndizi, sawa?
Mm.
Yes, ataona she, kwani mimi ni baba yake wa mtoto?
Mm.
Mimi ni baba yake wa mtoto eti nimhudumie ndizi?
Mm.
Ah. Utakuta hata kama anazo atapiza, mimi sina hela. Ah, wala mimi nina hela, ila hela yangu mimi ni ya kazi.
Ndio.
Unakuta mambo kama hayo, mimi nitajisikia vibaya kwa sababu hahudumii mtoto wangu. Lakini akikuwa na mtoto, anajua tu akimkomoa mwanangu na mimi nitamkomoa kwake.
Mm. Eh, bwana.
Yeah.
Kwa hiyo labda hali kama hiyo ishawahi kukukuta wewe?
Mimi sijawahi jamani. Yaani kila mwanaume yote ambaye mimi natongozwa naye akikutana na mtoto wangu inakuwa ni lazima mzingatie.
Ndio.
Kwa hicho mimi siwezi nikafanya unafiki kabisa.
Kwa hiyo sasa una kitu gani cha kuwashauri vijana ambao labda wanakuta wapenzi ambao wanatongoza wana watoto alafu wanashindwa kuwazingatia watoto wa mwanaume mwingine?
Mimi siwezi nikasema eti kwa sababu ulienda kumtongoza mwanamke ambaye ashazaa ndo huo unatoa matumizi kama babake ya mtoto.
Ndio. Ndio.
Mimi hilo kwangu sio happy kabisa. Yaani hapo mimi siwezi nikafurahia hilo tena. Kwa maana cha kwanza nitetee kwanza wanaume.
Mm.
Cha kwanza yeye sio babake yule mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo majukumu ya mtoto wangu wewe huwezi ukayabeba kama baba mtoto.
Ndio.
Kuna njia zingine mimi naweza kujisikia vibaya. Japokuwa wewe unamtumikia mtoto wangu, sawa?
Ndio.
Mimi naweza kujisikia vibaya. Kesho kesho kutwa tunakuja kulaumiana, sijui nilikuwa namsaidia mtoto wako. Yale majukumu ambayo babake ya mtoto anaweza kuyachukua, we mchumba wangu unakuja kuyachukua hapa.
Mm.
Unaweza ukanisaidia vitu vidogo sana. Seti mpaka ufikie ile hatua kusema eti unaenda hadi dukani sijui kila baada ya wiki, kila mwezi unaenda kumnunulia mtoto wangu nguo, hapana. Hiyo sio poa kabisa kwangu.
Sawa, lakini kuna wale wamama wengine ambao sasa kidogo wamezoea ile hali ya kusema kwamba akimkuta mwanaume ana mtoto, sawa, mtoto wa mwanaume anamuona kama vile ndo mfanyakazi. Hichi kitu unaona mshaurije mama kama na huyo?
Mimi siwezi nikafanya hivyo kabisa.
Ndio.
Mtoto wa mwenzangu ni mtoto wangu. Kwanza mimi nakuwa na roho huruma sana.
Okay.
Yaani sitakai kwanza kumuona mtoto anateseka, sijui mtoto analilia kitu na mimi ninacho.
Ndio.
Kwa sababu mimi huwa napendwa na watoto mitaani kwetu kule. Yaani hata tukitoka hapa tufike kule kwenye mtaa kwetu, utaona watoto wengi wanakuja, ndani ndani, wanakuja yani kuja kunikumbatia.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu gani? Nimewalea vizuri. Na mtoto na mimi siwezi nikamtesa mtoto wa mume wangu, lakini yeye akiteswa kwangu na mimi nitamtesa kwake.
Kwa shoka shoka.
Yaani yeye mtoto wangu siku, yani inakuja ile bahati mbaya.
Ndio.
Mtoto wangu mimi inakuja emergency anaenda kulala kwangu, yeye ananiambia eti huyu mtoto huyu mimi silali naye kitandani, yeye analala chini, mimi nalala naye kitandani.
Ndio.
Kwa maana wengine wanapigisha, mimi hapa nina mito hii, nina shuka
Miwili. Moja.
ya kwangu na ya kwako. Kwa hiyo hapa sitaki mbanano.
Eh bana.
Mimi akinitesa mtoto wangu na mimi nitakushawishi nenda ukachukue mtoto wako.
Mm.
Yeye akija anafanya hivyo hivyo, ni heri uniandikie talaka.
Mm. Bana.
Lakini mimi ukinilelea mtoto wangu vizuri na kwako mimi nitalea vizuri, kwa maana mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu mimi.
Okay. Kwa hiyo nilinde nikulinde au vipi?
Ndiyo nilinde nikulinde, na siwezi nikamtupa mtoto wa mwenzangu. Mwanamke mwenzangu ameenda leba.
Ndio. Ndio.
Ah, wewe unasikiliza ule uchungu eh.
Ashakukuta.
Sitaki hata kusimulia jamani. Siwezi nikamfanyizia vibaya. Kwanza ni laana kubwa kwangu.
Okay.
Mimi kumtesa mtoto malaika, hiyo ni dhambi.
Sawa bwana, mimi ningetamani basi utoe neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama mpaka muda huu, tuseme kwa wale ambao wanakufuatilia mtandaoni katika mitandao ya TikTok, Facebook, unawaambia neno gani?
Jamani, msisahau kutufuatilia. Ah, jamani, subiri.
Usitoe lile neno, najua ni gumu. Usilitoe. Ah, twende wasalimie tu.
Jamani, nawapenda sana. I love you.
Okay, bwana, huyo ndo mama ya Bosco bwana, nadhani tumepiga naye mastori, mambo mengi umeyaona na umeyasikia. Kwa leo wacha mimi niishie hapa, mimi ni M nikiwa